Usia ya Mungu vizuri. Physical blindness. So siongei watu wako wenye wako blind na time. Kuna watu wako blind but they are seeing things, wanafanya mambo makubwa katika ufalme wa Mungu kushinda sisi wenye tuko na macho, wenye tuko na miguu, wenye tunasikia. But according to the pattern in the Old Testament, ndio mtu awekwe wakfu awe kuhani. Akana macho yake naona vizuri, masikio nasikia vizuri, hata mikono yake, kiganja ya kidole chake cha mkono wa kulia tena ilikombolewa ikapakwa mafuta. Mguu, kidole cha mguu wa right, kidole kikubwa kilikombolewa na damu ya wanyama ikapakwa anointing, ndio iweze kutembea katika njia ya Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Tunahitaji hizo dawa. Tukisoma mambo ya Enoch, Biblia inasema Enoch alitembea na Mungu na hakukua. He walked with God until he was not. Miguu yake ilikuwa aje? Huwa naombea miguu yangu Mungu. Tembea katika njia za Mungu. Weka mikono kwa viatu za watoto wako, utatembea kwa njia ya Mungu. Ipake anointing. Nimefanya hiyo uchawi kwa viatu za mtoto wangu, nguo zake hata za ndani. Hii mwili haitaenda kwa usharati. You know Biblia inatuambia nini? Ephesians, we quoted that scripture. Pray all manner of prayers. Hata kuhani katika Old Testament, sehemu ya kwanza Mungu kumvalisha ilikuwa his loins. Na Mungu alidescribe. Kwa sababu gani? Alijua hapo ndio mara mingi ndugu yetu hapa ametufundisha. I'm sure. Chenye kinaangusha watumishi wa Mungu ama inatuangusha ni glory, ni gold, ni girls. Hiyo nilisoma huko kwa shule. So Mungu alijua kuhani hii sehemu yake ikienda nje ya ndoa, ukuhani itakuwa imekuwa defiled. So Mungu akituambia katika neno lake, flee from immorality, sexual immorality, anajua chenye anasema. Jinsi vile Yusufu alikimbia kutoka kwa mkewe Potifa, tunaelewa.
Amen.
Run.
Mm.
Hata usiongojee uone inafananaje, take off.
Amen.
So blindness ndio kizuizi. Jesus told Nicodemus, no, tunajua hiyo scripture tunaiimba. John chapter 3 verse 3. Kama hujazaliwa mara ya pili, huwezi kuona ufalme wa Mungu. So inaanzia pale pia. Tujiangalie, tumeokoka vizuri ama bado? Wacha kuingia ufalme, kuuona. Yesu anaambia Nicodemus, utauona. Mtu asipozaliwa mara ya pili hatauona ufalme wa Mungu. Na sio kuuona na kuingia, again kutembea katika utiifu na uaminifu mbele ya Mungu. So tumeokoka ndio, lakini saa zingine tunapotoka. Na hiyo inaleta kupofuka kwa macho, inaleta kutokusikia.
Mm.
Hiyo ni neno tu, ningojee ingine Sunday. So we lack ability to walk katika njia ambazo Mungu anataka tutembee ndani, vile Enoch alitembea na Mungu, vile Paulo anatuambia katika one of his letters, vile mlivyompokea Yesu Kristo, Tembeeni ndani yake. Walk in him, rooted, grounded. All those things. So tunasikia, lakini ability ya kutembea ndani inakosa. Ability ya kutenda inakosa. Lakini iko. Tukiambia Mungu atusaidie tutembee katika yale makusudio ya Mungu. Second Peter chapter 1 verse 4 to 9 inatupatia tena some qualities that are lacking amongst us believers, ambayo inatufanya tusitembee katika tusiweze kuona yale Mungu anataka tuone na kutembea ndani mwake. Second Peter chapter 1 verse 4 to 9. First Peter, Second Peter, sorry. Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Biblia inasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. So tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema maarifa, na katika maarifa kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano na wa ndugu, upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo, love, upendo katikati yetu kama wandugu, alafu tutembee katika upendo. Hizo vitu zote zimetajwa hapo. Second Peter chapter 1 verse 4 to 9. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Kama hatuna hizi vitu zote Mungu ameorodhesha hapa kupitia Peter, kupitia Petero, sisi ni vipofu. Mimi ni kipofu. I'm sure wewe uko na macho unaona. Lakini kwa sababu kuna vitu sehemu nakosa. Kupenda wenzangu, kufanya wema, kuwa na utulivu na subira na wenzangu. Maana yeye asikuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali.
Mbaya.
Vile tai anaona mbali, hatuwezi ona. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Ni ombi langu, Mungu nisaidie, nisaidie. Sijui wewe, hili somo sisomei nyinyi, sifundishi nyinyi. Kuna vile imenijenga, kuna vile imenifundisha,
Amen.
kuna vile imeni challenge. So sipatie nyinyi tu kwa sababu najua. Hata nilikuwa naambia dada mmoja hapa in the course of the week, hata ningejua ningewachia hiyo Sunday, singeendelea leo. So nahitaji Mungu, na kuhitaji unipindue, unigeuze, unibadilishe niweze kuona mbali.
Amen.
Mimi ni dhaifu, lakini namna vile watoto wa tai wako wadhaifu, mzazi wao anaelewa.
Anapowaangusha chini anajua namna vile wanaenda, anaelewa udhaifu, ako pale kuwashikilia na kuwarejesha mpaka washike mwelekeo.
Amen. Amen.
Mungu ako na uvumilivu nasi.
Amen.
Mungu nipe uvumilivu. Hizi vitu zote zikikosana ndani yangu, mimi ni kipofu. Hiyo ndio Petero anatuambia. So those are the fruits of the Spirit. They should be made manifest in our lives. So Peter anajenga hiyo kanisa, na sio hiyo kanisa tu, hata sisi. Natuambia our election in God must be sure. Iwe thabiti kwa kuchanganya uaminifu, maarifa wa neno la Mungu, ndiposa tukue. Moderation, temperaments and all that. Bila matunda ya Roho Mtakatifu kudhihirisha ndani yetu before God, macho yetu haiwezi kuona mbali jinsi vile Mungu anataka tuone. Tafadhali wakati wako pitia hizo mistari, kwa sababu I'm being pressed with the time. How to develop an afar off vision. Nafukuzwa na muda, lakini mahali tutakomea hapo ndio Mungu alitaka tujifunze. How to develop an afar off vision, jinsi vile ya kujenga macho ya kuona mbali. We need to see the kingdom of God first. Vile Nikodemo aliambia Mungu, Yesu aliambia Nikodemo. John 3:3. We need to confess our sins, tutubu dhambi zetu, tukiri dhambi zetu, na tupokee sadaka kubwa ambayo Yesu Kristo alitupatia pale msalabani na maisha yake mwenyewe. Tupokee neema katika imani in the power of the blood of Jesus Christ to cleanse us of our sins. Number 2, we need to be in the spirit. Tuwe katika roho. Hii inamaanisha tuwe katika roho, hiyo namba 2. Hii inamaanisha kuongozwa na Roho wa Mungu katika kila decisions, kila kitu ambacho tunataka kutenda, tuwe tunaelekezwa na Roho Mtakatifu. Mtafute Mungu atuelekeze, ndio tutembee katika mwelekeo wake. So we need to be in the spirit. How can this be done? Hii inawezekanaje? Ufunuo 4, Ufunuo 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ufunuo 4, Ufunuo 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, mimi nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Mara moja Yohana aliingia katika Roho Mtakatifu. So vitu vinne zilitendeka kwa maisha ya Yohana. Yohana mpenzi wake Yesu Kristo. John the Revelator, the beloved. Four things happened before John was in the spirit. Vitu Vinne vilitendeka kabla John aingie katika hali ya kiroho ama katika hali.